Maisha ya bongo,
Kutafuta
siri nyingi michongo,
imejificha,
utapeli na uongo.
ukikucha
Indo bongo bongo Dar es Salaam, chabule unachoweza pata salamu tu, maana pesa ndo imeshika hatamu, na ukija na jembe mjini utalima lami. Maisha ya bongo
maisha ya bongo bala
maisha ya bongo
yamejawa visa,
maisha ya bongo
maisha ya bongo bala.
Hapana kaka, ndo maana natafuta chochote tu mimi naweza nikafanya kaka.
Kamila, nisikilize nikwambie kitu. Haya ni maisha. Sawa? Yule ni mke wangu. Hivi kwa nini huwezi kumwacha mke wangu akaishi vizuri au kaniachia mimi nikaishi vizuri na mke wangu?
Wanaume wana ujanja mwingi sana. Kuna mwanaume atakuwa ameshaoa, ameacha mwanamke wake huko.
Ama kweli zimu likujualo halikuji likakwisha. Na kila mtihani una mtaalamu wake. Sasa sijui bosi ananikabidhi mtihani ambao sijui kama nitaweza kuufaulu. Naanzaje kumtafuta mtu ambaye sijui anapatikana wapi, namba yake ya simu, makazi yake ya kudumu. Kweli kila mtu ni mlevi, lakini mlevi wa pesa amepitiliza. Yaani hichi kinyangumi kidudu hichi kituki huyu pilipili hoho anaanza kuna, hapana, napata usumbufu. Masuala ya kazini yanichoshe, na swala la kumtafuta mtu pia linichoshe, ila sina jinsi. Itanibidi kwa sababu ni agizo kutoka kwa bosi wangu Tony, na nikikupata sidhani kama utakuwa na furaha ya kudumu hapo ofisini. Mimi ndo Allen Mwangela.
Mke wangu.
Ah, naam.
Sasa mimi nawahi basi kazini sasa hivi asubuhi, si unajua?
Ah, mapema aje? Na hujakunywa kiamsha kinywa?
Mke wangu nimechelewa kuamka. Nilikwambia leo nina kikao.
Nimeamka saa 12 nikakutayarishia breakfast. Sasa unataka kuondoka bila kunywa? That's not fair. Hapo sifurahii.
Mke wangu najua sifanyi fair. Sawa? Lakini kazi ndio inatufanya mimi na wewe tupendeze.
Nimeamka saa 12 ili kukushughulikia wewe, ili utoke kwa nyumba kama umekunywa breakfast. Sasa unataka tena kutoka bila hata kunywa kitu?
Sio mimi mke wangu.
Hata kikombe moja tu.
Sawa mke wangu, lakini time, yani ningekuwa nimewahi kuamka sawa, lakini hapa sasa hivi nikisema nichelewe na nilikwambia kuna kikao, itakuwa sio nzuri.
Hapana, hapo sifurahii. Sifurahii. Mimi najitolea kushughulikia wewe lakini
Usifanye hivyo mke wangu. Sawa? Usifanye hivyo.
hapo sijafurahia mwangu.
Nielewe tu. Sawa?
Nimekataa.
Mimi mke wangu, I always love you. Ndio maana hata kule ulivyoniambia ni kijijini tuame, nimekuleta hapa. Always napenda uwe happy.
Hapo ulifanya vizuri mwangu, sababu ile nyumba mimi hata sikuwa naifurahia, nilikuwa naboeka sana humu.
Sawa?
Lakini hapa nafurahia, nyumba ni nzuri.
Basi nikwambie kitu kimoja.
Maisha ya bongo,
Mama, sijui hata nisemeje.
Vipi mwanangu?
Kwanza nimefurahi, nimekukuta una amani, umepona.
Nimepona nashukuru kusema kweli.
Sasa hivi uko vizuri mwenyewe unajipikia, naona mazingira masafi.
Mungu kanisaidia.
Kwa kweli.
Nashukuru nawe kwa msaada wako ulionipa.
Hamna bwana mama. Kawaida tu mbona vitu vidogo tu. Ila mama mwenzio, sijui hata nianzie wapi. Mama, mi nifanyeje bwana ili niwe karibu na Tony? Mama, mi naona hata sielewi. Kipindi kile tumegombana kwa sababu ya mambo yake yale, mwisho wa siku mimi nikaamua kutulia, lakini naona hata hajanitafuta yani.
Basi mimi nafikiri labda mnaonana huko mjini wapi?
Mama, hatujaonana tangu siku ile. Tangu siku ile nilivyoondoka Tony kakaa kimya, yani hata sielewi, na mimi kuja hapa natamani kuja hapa nikusalimie. Lakini sasa ndo kama hivyo. Yaani mama hata sina option.
Naona labda kuna vitu ambavyo yeye anavihitaji wewe uvifuatishe. Wewe msikilize yeye kitu gani anataka, basi hapo mtaelewana.
Mama, shida nini? Yeye ananiambia hataki mimi nije kusalimia. Hataki, yani ana vitu vingi, anasema sitaki sijui unipigie simu. Sasa mama, mimi Tony nampenda, nishakwambia nampenda, na mimi niliamua tu kujitolea. Mimi mama niko tayari kujitolea kwa chochote kile kwa Tony.
maisha ya bongo,
Sawa?
Okay.
Leo jioni nitakutoa dina. Sawa?
Lakini mume wangu leo nasikia nimechoka, sijisikii kutoka nyumbani.
Hapo sasa ndo utakapoharibu. Sawa? Ili tufidie hii asubuhi uliokuwa mke wangu ulikuwa hujisikii vizuri. Basi jioni nikutoe dina twende tukakae tufurahi. Mara zote amani kwangu mimi napenda mimi na wewe tuwe na amani. Right?
Okay, sawa basi.
Kwa niende mwangu.
Niwe ready tayari saa ngapi hivi?
Nitakupigia simu nikiwa ofisini baada ya kumaliza kikao.
Okay, sawa. Mume wangu, kuwa na siku njema.
Bye.
Nakupenda. Nakupenda.
Mimi pia nakupenda mke wangu.
Na siku njema basi.
Haya, bye.
Kwaheri.
maisha ya bongo.
Sasa ananiambia sasa hata hivi yenyewe nimekuja kwa kuiba, akinikuta hapa hata sijui itakuwaje. Maana nimeona hata nimekumiss na wewe sijakuona muda mrefu, ndio maana nikaamua kuja.
Mimi naona la msingi ni hivyo hivyo. Umfuatishe yeye anachotaka, navyomjua Tony. Ukimfuatisha naona mtaelewana.
Kwa ina maana hata kuja kukusalimia nisije kwa naye unaunga mkono.
Sasa tutafanyaje?
Nakumisi sasa. Nakumisi sana, nakuwa sina jinsi yani. Kama hapa nimekuletea zawadi, nimekuletea vyakula, nimepita sokoni.
Nashukuru. Nashukuru mwanangu.
Nikasema tu ngoja nimpelekee mama kule, nikaa nilikuwa nimesafiri na mimi nimeenda wapi huko sijui Lindi, sijui hapa nimekuletea vitenge sijui nini.
Nimeona mzigo.
Nikahisi kama vinakufaa. Umeona?
Kwa hilo tu. Sasa mwanangu, mimi la msingi ndio hilo kama nilivyokuambia. Fuatishe ile anavyotaka mpaka baadaye mambo naona yataenda tu vizuri taratibu.
Ila ni promise. Utanisaidia.
Nitakusaidia hivyo hivyo.
Tuenze tukakupikia leo, napika mwenyewe.
Mwenyewe.
Mchelewaji maarufu.
Ah, wapi bwana, foleni si unajua?
Bosi wako kafika kwa nakuulizia.
Eh?
Nakuzingua bwana mambo.
Ah, fresh.
Karibu.
Niambia Michelle, wewe ni mzuri.
Umeanza, mimi sitaki asubuhi asubuhi saa hizi. Oho.
Ah, ukisifiwa mnaanza kusema tumeanza. Lakini Michelle, nataka tuongee kidogo kwanza.
Tena. Haya, ngoja nisave kitu changu kwanza hapa nisije kaa.
Muhimu.
Ah, subiri save nikifuta hapa. Unaongelea.
Kikubwa bwana, kama unavyojua kuhusu Isabella, mimi
Haya, kafanya nini tena mdogo wangu?
nashindwa kuelewa Kwa nini anashindwa kuthamini mapenzi yangu? Kwa nini ananinyanyasa mimi, ananinyanyapaa mnuka miguu? Eh? Unaanza kucheka tena, mimi nakwambia ukweli unaotoka moyoni mwangu.
Ah, nakusikiliza jamani. Mimi sikucheki kwa mabaya, nakusikiliza.
Yaani ana majibu mabaya alafu anajua kuyapangilia. Akikupa kama una moyo mdogo unaweza ukausha kofi. Yaani mimi siku nilikuwa nimejizuia, nikasema ya Mungu anizuie. Lakini kwa sababu moyo wangu tu umeshampenda. Tukisema tuanze kukosoana sasa, kutakuwa kuna upendo ndani yake kweli?
Hivi Ale, nikuulize kitu.
Ehe.
Ina maana wewe mpaka leo bado haujamuelewa Sabel ni mtu wa aina gani? Wewe ni kujua mimi ambaye ukimuona tu mtu siku ya kwanza umejua jinsi ya, yaani ushajua kila kitu, details zote unazo. Leo inakushindaje kumjua Isabel ni mtu aina gani?
Yaani hapo ndo naamini ule msemo wa kila shetani na mbuyu wake.
Umenasa eh?
Na msomi mzuri hahitaji herufi zote ziwe kubwa ndo amalize kusoma maneno au maandishi. Kilichonikuta kwa mdogo wako Buba ananikomesha. Mimi nampenda sana Sabel. Naomba nisaidie Michelle. Yaani wewe ndo msaada wangu wa mwisho uliobaki yani. Ukisema nimjue tabia zake, mbona baba yenu yupo ana tabia nzuri sana. Ana hela zake, katuajiri, tunaongea naye kama rafiki yetu.
Sasa Allen, wewe na baba mko sawa au wewe na mimi tuko sawa? Kila mtu na alivyo ndugu yangu, kila mtu na tabia zake. Huwezi ukaforce attitude za baba zifanane na attitude za nani? Za Isabel. Kwa mimi ambacho naweza nikafanya, nitajitahidi kuongea naye. Lakini pia unatakiwa umzoee kwa sababu Sabela ndivyo alivyo. Wewe kila siku utakuja hapa unaendelea kulia, oh.
Sasa unajua wiki ijayo mimi nakwenda kwenye nini, kwenye Miss Balali. Hii complimentary utampelekea, yani mimi sina cha dunia siwezi kumpa. Basi hata hii ni complimentary ya kuweza kuingia. Muombe aweze kunisindikiza, au sio?
Nitamwambia.
Hizi nayo.
Haya baba, asante kwa kunipa breakfast.
Pole bwana na kazi.
Nimechoka lakini unajua nini nani? Panakuwaga pana amani kwa sababu ya yule mchumba wako pale. Yaani ananifurahishaga, yaani na saa ingine nakuwa nimechoka ila kiingia tu nakuwa happy.
Wait kwanza. Mchumba wangu gani? Umenitafutia mchumba tena dadangu?
Ah.
Makubwa. Haya. Anaitwa nani huyo mchumba?
Hamna bana. So mchumba wako wala ni nani huyu? Ah, unajua yule kijana pale ofisini ananichekeshaga sana, Allen.
Kwa hiyo unaitwa mchumba wangu?
Sasa nakupenda jamani au?
Michelle. Mimi sipendi kuongea. Kwanza nataka kumuongelea kaka sitaki.
Hivi mimi naomba nikuulize swali, labda leo mimi unifundishe niweze kujua. Hivi kwa mfano kama yule Allen ana kasoro gani? Au wewe unaangalia kitu gani kwa mtu ambaye unamtaka kuwa naye yani?
Wewe mimi naona kwa Allen huoni kasoro. Mimi nampeleka wapi na lile tumbo lake naenda nalo wapi mimi? Mimi kweli? Hivi hata uko chuo namtambulishaje kwa marafiki zangu? How can I? I'm sorry, siwezi. Yaani siwezi. Yaani siwezi hata kidogo. Tena ni akiwa nakwambia hizo taarifa zako uje naletea mimi. Aisee dadangu tutagombana. Mimi siwezi kuwa na Allen bwana, nampeleka wapi?
Wacha we.
Sio type yangu.
Ah, mimi sijakuforce kuwa na Allen. Ila hayo maneno yanayokutoka, yani povu limekutoka kiasi kwamba mpaka nimeogopa.
Povu lazima linitoke. Kwa nini wewe dadangu huyu unamsikiliza yule afu unakuja kuniambia kati nilishakwambia kabisa huyu mtu mimi sitaki kuwa naye. Kwa nini? Alafu ananitafuta hivi anijui vizuri mimi eh? Nitakuja kumfanyia kashishe moja hilo atajuta. Yaani atajuta kabisa hata kunijua.
Sabe, sasa nikwambie mimi sijaja kumbembeleza kufanya nini. Kanifuata kaka wa watu, kanieleza hisia zake. Michelle, nampenda Sabel mwenzio. Mimi nataka wewe si mke wangu wa maisha.
Mke wake wa maisha, mke wake my foot mimi. Hapa astaki maliza sitaki kusikiliza bwana.
Subiri basi. Sasa mimi sina nukuu, mimi sina nukuu.
Yaani bwana Michelle mimi unanikwaza. Mimi simtaki Allen, simtaki. Yaani anifai kifupi. Nampeleka wapi?
Mimi
Tumbo kubwa afu kija kazi cha baba. Yaani Hana hata hii ni zile type ya mwanaume namtaka mimi. Hana. Kwanza hawezi kunihandle.
Unajua Isabel, sikiza nikwambie. Mimi kuja kwangu kukuambia hivyo mayo mambo ya Allen sio kwamba sikuheshimu. Sawa, ila mimi pia nimemwonea tu huruma yule kaka kwa sababu the way alivyokuwa anaongea, unajua yani anaongea mpaka unamuona kabisa kwamba huyu mtu yani ni kweli hichi kitu ana feel. Na mimi nikasema si haba, ni ujumbe si mzigo.
Hivi Michelle, labda nikuulize kitu kimoja dadangu. Hivi hizo huruma zako zitaisha lini? Kwa sababu kila mtu namuoneaga huruma. Mimi sina hizo huruma kwangu mimi hapana. Kwa hiyo sababu muonea huruma, mimi mdogo wako nikubali.
Ah, mimi sijasema ukubali.
Ah!
Yaani kuna jinsi ya kumwambia mtu kama hutaki, lakini sio hivyo kwamba sio wewe sio type yangu, tumbo sio nimefanya.
Simtaki. Tumbo ndio kwa hiyo hivi naendaje sana simama naambia shoga yangu, huyu hapa ndo boyfriend wangu sijui nini nini nini, Mungu akijalia mimi.
Kwa mfano tu ukimwambia labda mimi nina mtu wangu siwezi kuwa na wewe, unapungukiwa nini mpaka uanze kumcrush hiyo maneno yote haya?
Kwa nini nidanganye? Kwa nini nipoteze muda kumdanganya? Unajua kuna dhambi zingine sio za, yaani ni za kulazimisha. Kwa hiyo nikudanganya kati sikutaki. Huna kigezo. I'm sorry, mimi nakwambia live, ukichukia ukifanyaje, I don't care.
Basi mtoto wa baba, isiwe shida mama, mimi nimefikisha tu ujumbe wangu na hivi ninavyofuata naenda zangu ndani kulala.
Tena huko huko. Kapumzike.
Kabisa.
La yale nini atakuja kusimulia. Wewe mwache hivyo hivyo. Yaani atakuja kusimulia anachokitaka atakipata.
Kwa hiyo mke wangu ndio hivyo. Umeona kuna muda mwingine unakuja tunakaa tunafurahi, sawa?
Ah, nashukuru kwa leo.
Yeah.
Umenitreat vizuri nasikia at least na unaona nikawa unanipenda.
Yeah, yani smile yako mara zote ndio nataka.
Ah, kama unataka ikuage tu hapa.
Eh.
Tia bidii baba. Tia bidii. Hey, by the way, thanks so much for bringing me out.
Okay.
Imekuwa muda.
Na muda mrefu. Labda ndio maana ulikuwa kidogo unapata wasiwasi na mimi.
Sasa hujanizoesha hii maneno.
Basi nakupromise tutakuwa tunakuja hapa.
Nilete.
Eh?
Nilete nitashukuru.
Aha. Sumbua naye huyu.
Haya. Niambie sasa siku imekuwaje?
Ah, kama hivi sasa. Lakini chakula uniambia njaa inauma eh?
But wame take long.
Yuko wapi huyo?
Wame take long sana.
Ameshaelewa. Ameelewa.
Ah, sawa, haina shida.
Yeah. Atakuja muda sio mrefu.
Tangoja tu, sasa tafanya nini?
Basi leo ndo siku nzuri mke wangu ya kuniambia mmeo kitu gani unapenda kizuri.
Sasa mi nimeenjoy as in umenileta out. Unajua saa zingine utakao nifanyie hivi more often, eh?
Mke wangu.
Si kila siku ni kupika tu nyumbani.
Yaani ujue ninavyokuona huo muonekano wako ndio siku ya kwanza tulikuwa tumekutana. Siku ya kwanza ambayo tulikutana nakumbuka ulikuwa una muonekano huo hivyo unachangamka. Natamani ile siku iwe ndio kama kila siku kwangu mimi na wewe.
Sasa hiyo ni ina depend, eh? Kama unataka ikuwe hivyo unatia bidii. You know.
Ah, lazima nitajina ndio ujue kuna muda mwingine kazi zinazidi. Alafu
Mume wangu. Hii simu si uchukue. Itashinda ikilialia hivi.
huyu anasumbua sana.
Labda ni kitu emergency anahitaji usaidizi wako.
Mke wangu Bakari Mpeche huyu, nimeona nimeandika Bakari Mpeche.
So chukua usikie kenye anasema.
Ah, huyu hana nani huyu.
Chukua usikie kenye anasema. Atashinda hivyo. Labda ni kitu muhimu. Una
Bakari Mpeche. Bakari Mpeche, sikiliza na nani unaongea na nani hapa na wife kidogo, nitakupigia baadaye. Sawa Bakari? Niko na wife, nitakupigia baadaye Bakari Mpeche.
nikuulizaje? Huyo ni nani?
Huyu si Bakari Mpeche mke wangu.
Bakari Mpeche. Bakari Mpeche umemsave Bakari Mpeche, lakini sauti ni ya mwanamke.
Yaani hii, yani nisikilize basi kwanza.
Anakuita darling. Darling. Alafu unaniambia hapa ni nani?
Nikwambie kitu mke wangu. Huyu hapa huyu.
Ulikuwa umeniambia ni nani kwanza?
Huyu nani itakuwa labda namba mke wake alikuwa anampigia labda Bakari, kwa sababu Bakari muda mwingine nakuaga naye mimi.
Hebu nidanganye. Nidanganye. Kichoko ni mzuri.
Umeona?
Unafikiri mimi sina simu? Eh? Mke wa Bakari Mpeche akupigiaje wewe simu akuite darling? Kwani anapiga kwa simu ya nani?
Sio mimi.
Hii simu yangu.
Ya mumewe ama yako?
Sawa, hii simu yangu na ile namba yake ndo nasema hii na mke wangu.
Unafikiri mimi mjinga aje? Shenzi wewe.
Wife. Wife we. Wife sio hivyo. Huyu nani huyu? Ni wife. Sikiliza huyu Bakari Mpeshe mke wangu. Sikiliza kwanza mke wangu, mbona hivyo? Nini sasa?
Yaani Adrian nakupenda lakini ni nini unanifanyia jamani?
Kwani mimi nimefanya nini?
Miaka ngapi tumekuwa pamoja? Miaka ngapi tumekuwa pamoja? Kama ni mapenzi nimekupa.
Ndio nakwambia.
Kama ni trust. Adrian, mbona unanifanyia hivi? Mbona ulinipeleka out? Kunaisha ili uko na wanawake wengi ama?
Kwani
What the hell?
ongea kwanza, ukimaliza afu na mimi nitaongea.
Oh my God.
Kwani unajipa pressure hivyo? Eh?
You must be kidding. You must be kidding.
No, not kidding, not kidding, not kidding. Kwa nini unajipa pressure za hivyo? Mke wangu.
Mimi ndo najipa pressure sasa.
Yeah.
Mimi ndo niliyepigiwa simu nikaitwa dad. Ni mimi?
Sikiliza.
Ah ah.
Mke wangu nisikilize.
Hiyo ni pressure najipa.
Nisikilize kwanza. Kuna watu wapo kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu tu. Mimi simjui yule mwanamke.
Mbona sioni kwa maisha yangu? Ya, wako kwako tu. Mbona wewe? Mbona si mimi?
Ni hivi.
Wewe ushaona simu yangu ikipigwa na mwanaume mwingine? Ushawahi ona?
Sikiliza basi.
Ah, ushawahi ona?
Niache basi na mimi niongee. Sawa? Sijawahi kuona hilo nani mwanaume mwingine kakupigia simu. Lakini watu wanajua mimi na mwanamke mzuri. Sawa? Ile ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba mimi na wewe tunagombana. Simjui yule mwanamke, amepigwa simu bure tu.
Haumjui? What the hell? What are you trying to tell me? Like, uliona simu yangu ikipigwa ama ni yako? Unataka kuniambia tu kuna mwanamke ako tu huko nje anangoja tu kukupigia simu senye uko na bibi yako akuite darling ndio atuharibie. What the mambo yako sasa kusikia, unaniudhi, unanikera. Adrian, kama nikupenda nimekupenda. Trust nimekupa. Mimi kuna wanaume wengi huko wenye mahela, magari, nyumba kubwa kubwa wananitafuta, lakini mimi kuna mwingine kwanza ananiambia twende Dubai, anipeleke trip.
Hivyo ndo sitaki sasa. Umeelewa? Usiniambie habari za Sikiliza, sikiliza mke wangu.
Umeniona mimi nikikimbizana na wanaume?
Nasema nisikilize.
Ah.
Habari za kuniambia habari za wanaume wengine ndo sitaki. Hivyo ndo sipendi sasa.
Exactly.
Umeelewa?
Mimi sikuletei mambo ya wanaume wengine huko nje sababu nimekupa trust yangu yote. Wewe unafanya na wanawake wengine huko nje.
Usinitie kwenye matatizo. Hao watu wote wanaokuambia sijui wakupeleke sijui wapi wapi wapi, utanipeleka kwenye matatizo nianze kutafuta matatizo mengine.
Wewe unafanya na wanawake wengine huko nje. Wanawake wengine wanakupigia kwa nini simu?
Sasa napiga simu si mada
Kichwa yako ni mzuri. Nimekataa. Usiniambie hapa mambo ya mapenzi. Wewe unanifanyia unanichukulia aje wewe? Unafikiri mimi sijui kupenda?
mimi nakuchukulia kama mke wangu. Then I love you, I love you.
Mapenzi gani hiyo? Hakuna mapenzi. Nimekataa. Hii si mapenzi, hii ni ujinga.
Kwa ujinga mimi ninavyokupenda.
Hii ni wewe ushaiona nikipigwa simu na wanawake na wanaume wengine wananiambia nini? Wewe mbona unapigiwa wewe?
Sasa wale kama wananipigia nikutaka kuharibu tu.
Don't tell me about love. That's bullshit. There is nothing like love here. If you have the audacity to go out and cheat on me with other women, there is no love, darling.
Mimi sitoki nje ya ndoa, mimi sitoki nje ya ndoa kama unavyofikiri.
There is no love, darling. I refuse. This is not love.
Lazima utulie. Wewe umesoma mke wangu,
Mimi nitakuzaba kofi wewe. Unaniambia nini? Mapenzi gani hii? Ya kunidanganya hapa wanapenda, kumbe huko nje una wanawake wengine kama mia. Wako wangapi sasa? I'm just tired of you. You know what? We're done.
Njoo kwanza. Sikiliza nikwambie.
Usinifuate. Yaani nimekwambia usinifuate.
Wewe
Unalala sebuleni. Today you're sleeping on the couch.
silali sebuleni mimi. Sikiliza mke wangu, wewe umesoma, umeelewa?
Unataka kuniambia nini?
Kuna vitu vingine vya
Don't bring education here. Hakuna mambo na masomo. Nani alipelekwa shuleni kusoma about love? Hakuna. Nani alifunzwa kupendana?
lakini
Hakuna. Hii ni YouTube. Hii ni choices mtu ana make. You make choices to trust your wife. Nisikuone kwa kitanda changu. Sitting here.
mimi siwezi kulala sebuleni.
Nimesema unalala kwa kiti. Nikuone.
Maisha ya bongo.
Oh, na Serena, ngoja nikwambie Brand. Inawezekana kweli mwanaume wako ana wanawake nje.
Ujue kuna muda mwingine mtu anaweza akakuona kwa nje, lakini ndani huwezi kujua.